Jina lake anaitwa Costa Boy. Leo hii amezua gumzo na kuweza kuibua shangwe za watu wengi hapa mkoani Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo yalikuwa yanafanyika maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 ameamua kuichora tatuu ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo baada ya kuichora alikuwa akiimba wimbo ambao aliamua kumtungia, ambapo watu mbalimbali waliweza kufika kumshika mkono, lakini pia Waziri Mkuu pia aliweza kuruhusu kufika pale mbele kwenye jukwaa alipokuwa na kuweza kumpatia zawadi ambayo alikuwa nayo. Kijana huyu anasema kwamba tatuu hii aliichora na kuweza kuigharamia kiasi cha fedha shilingi 150,000 za Kitanzania. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefanya naye exclusive interview kuzungumza naye aweze kutueleza ilikuwaje pamoja na mambo mengine.
Mimi naitwa Costa Boy. Jina langu la kuzaliwa naitwa Remias Fripo, mzaliwa wa kijiji cha Kiga, wilaya ya Kakonko, mkoani Kigoma. Alimaarufu naitwa kama Costa Boy. Leo nimefika Arusha kwa sababu baada ya kupata taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo kwenye maadhimisho ya wiki ya fedha. Bwana leo ikatokea kama bahati vile, kwa sababu ni kiongozi ambaye nayempenda, upendo wangu kwa yani jinsi ninavyompenda ndio maana nikaamua kumchora tattoo. Watu wengi wameuliza kwa nini umemchora, ni kwa sababu nampenda. Ni kiongozi ambaye nampenda, ni kiongozi ambaye maamuzi yake ni mazuri sana ambayo yanaleta mafanikio kwa nchi yetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini na kuendelea kumpa nafasi hiyo ya kuendelea kuwa waziri mkuu. Lakini pia mimi nimeamua nimemwimbia wimbo, lakini nashukuru Mungu leo Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nipate hiyo nafasi. Nimepata nafasi hiyo, nimeimba na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe amependa sana, kidogo nikapata chochote kitu cha kumshukuru Mungu. Nashukuru sana, cha kufutia machozi. Asante. Waziri Mkuu hajaniita. Ndio aliruhusu, kwa sababu mimi baada nilivyokuwa naimba nilikuwa naomba nafasi hata ya kumshika mkono. Akaruhusu, akainua mkono akasema mwacheni aje. Kwa hiyo nilivyoenda, yani leo siamini kabisa, kama vile bado nahisi ni ndoto, kama yani bado siamini. Hii tattoo ina kama miezi 6 tu. Hii tattoo nimetumia 150,000 kwenye kuchora. 150,000, 150,000. Na wazo la kumchora ni kiongozi ambaye mimi nampenda licha ya kumwimbia wimbo. Ndio maana nikaamua mpaka kumchora tattoo. Ikawe kumbukumbu hata kwenye maisha yangu. Lakini leo yani ninaweza nikasema tu kama kwangu mimi ni bahati kubwa sana sana. Amejaliwa uzalendo, mtenda kazi kwa vitendo, hututetea kwa vitendo. Kassim Majaliwa, Prime Minister wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, tunajivunia kutuonyesha njia wanyonge turonania. Anasisitiza vijana tujiajiri Tanzania, tusonge mbele na kazi iendelee. Oh, amejaliwa heshima, busara, mtiifu, maneno ya busara. Aniacheni mie nimchole na tatu tatu, yani kwa mkono, kumbukumbu kwangu. Oh, kauli zake kweli yani zinajenga, hospitali nazo kweli zinajengwa. Yani kuvua shati kwangu mimi nilitaka ajue kwamba watu tuna upendo wa kweli. Si hatunaga ile mtu tuseme tunampenda kwa maneno, ili na yeye ajue kwamba watu wa Tanzania kweli tunampenda, na watu tunampenda kweli, nikiwemo mimi. Mimi namba moja kabisa kwenye kumpenda mheshimiwa. Ndio. Hapo bado kuna changamoto. Labda tu nitaje namba za simu kwa sababu nashukuru Mungu ndo nimetoka ndo niko kwenye harakati za kufungua akaunti, ili nitakuwa na nitamka tu neno, labda namba za simu tu. Namba zangu za simu 07 88 00 96 61. Tatu yenyewe ndio hii hapa. Tatu yenyewe ndio hii hapa. Kama unamjua.
Makofi mengi, shangwe kwa Costa Boy.
Alafu mnasema fedha ipo. Mtu wa manunuzi anasema tulinunua. Si mtu anaambia sema tumeandika kwa nini vidokezo.
Haya, vaa shati uje kusalimiana na waziri mkuu.
Wewe unasema hazipo. Mkurugenzi anasema zipo. Sasa ili tujue kama zipo, mimi naleta chombo cha serikali kuja kuchungulia kama ziko, ili mradi leo msije mkaingia ofisini mkaanza kuchezea makaratasi, mkae pembeni mpaka wamalize, ndio tutawaruhusu kurudi au kuendelea kukaa nje.
Alisema mimi nimemtungia wimbo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikasema lazima tuucheze ili mwenyewe uweze kuusikia. Haya, njoo kijana, uje kupata baraka kutoka kwa waziri mkuu.
Kwa hiyo wewe mwekazina na mkurugenzi wako msiingie pale ofisini mpaka kamanda TAKUKURU amalize kazi yake.
Kwa maringo kabisa kijana huyu, kijana mdogo lakini mambo yake mazito kabisa.
Mtakuwa mnaitwa kwa kujibu maswali ya hoja ambazo kamanda TAKUKURU ataweza kuziuliza.
Costa Boy huyo.
Kamanda TAKUKURU mkoa, kamilisha hiyo kazi kwa haraka sana. Hatutaki watumishi ambao tunawatuhumu wakae pembeni kwa muda mrefu. Lakini halmashauri hii ina miradi mingi, nitakupa orodha ya miradi yote ambayo inasema ukamilishaji, ukamilishaji, ukamilishaji. Fedha ipo, miradi haiendi, majengo mengine yako kwenye msingi. Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu.
Haya, tumshangilie tena jamani. Haya, asante. Anavimba. Asante, asante sana. Asante, asante, tunakushukuru. Anasema anawishi viongozi wote wangekuwa kama Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.